Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. FAO yawasihi wanasiasa Sudani Kusini kuweka mbele maslahi ya taifa kupunguza adha ya kutegemea msaada wa chakula.
Wanasiasa wakiweza kuweka vichwa vyao pamoja na wafanye kazi pamoja, wakiwafikiria wananchi wa kawaida, basi kuwaona kuwa wale ambao wanapanga laini ndefu sana kwa msaada wa chakula utaweza kupungua. Kwa hivyo ombi langu kubwa ni kwa wale wanasiasa kuwa hata huu mwaka wa uchaguzi watu walete vichwa vyao pamoja na wafikirie nchi.
Na leo mashinani tunamulika jinsi ambavyo maeneo salama na usaidizi wa kimatibabu na kisaikolojia unavyowapatia matumaini wakimbizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Ni Jumanne ya tarehe 16 ya mwezi Januari mwaka 2024, nami ni Lea Mushi ninakukaribisha kusikia yale tuliyokuandalia, ikiwemo mada kwa kina ikiangazia miradi ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Sudani Kusini. Lakini kwanza ni fursa ya Arnold Kayanda na muktasari wa habari.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mauaji ya jana Januari 15 ambapo aliuawa mlinda amani mmoja wa kutoka Cameroon aliyekuwa anahudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati MINUSCA na kujeruhiwa kwa watu wengine watano, wawili kati yao wakiwa wamejeruhiwa mno kutokana na mlipuko huko Mbindali katika mkoa wa Ouham-Pendé kaskazini magharibi mwa Paua. Msemaji wa katibu mkuu kupitia taarifa aliyoitoa usiku wa kuamkia leo kwa saa za NewYork, Marekani, amesema Guterres anatoa wito kwa mamlaka ya Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR kutoacha juhudi zozote katika kuwabaini wahusika wa shambulio hili na kuwafikisha mahakamani haraka. Huku visa vya kipindupindu vikizidi kuongezeka katika maeneo ya kusini mwa Afrika, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linataka kuzingatiwa zaidi kwa watoto katika kukabiliana na kipindupindu. Janga la kipindupindu ambalo liliathiri nchi nyingi za mashariki na kusini mwa Afrika mwaka 2023 linaendelea kuathiri eneo hilo na kuweka matatizo ya ziada kwa jamii na vituo vya afya. Na matumizi ya tumbaku yanaonekana kupungua licha ya juhudi za sekta ya tumbaku kuhatarisha maendeleo hayo, imeeleza ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO. WHO inaeleza kwamba mienendo ya kuanzia mwaka 2022 inaonyesha takribani mtu mzima mmoja kati ya watano duniani kote anatumia tumbaku ikilinganishwa na ilivyokuwa mwaka 2000 ambapo ilikuwa ni mtu mmoja kati ya watatu. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kusikia jinsi ambavyo waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia wanavyojengea uwezo na matumaini. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
2022 年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Uhakika wa chakula ni moja ya changamoto kubwa katika maeneo yenye mizozo duniani kutokana na kutokuwepo kwa usalama na watu kufurushwa makwao, hali inayowafanya kuwa ni vigumu kwa wakulima kutekeleza wajibu wao. Kwa kulitambua hilo, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limekuwa mstari wa mbele kwa miradi mbalimbali ya kuwasaidia wakulima na wafugaji kwenye mizozo ili kuhakikisha wanapunguza mzigo wa kuwa tegemezi kwa msaada wa chakula. Moja ya nchi ambazo FAO inajikita na miradi hiyo ni Sudani Kusini, ambapo vita bado inaendelea katika maeneo mbalimbali. Flora Nducha wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa amezungumza kwa njia ya mtandao na Meshack Malo, mwakilishi wa FAO nchini humo, kutaka kufahamu mengi. Kwako Flora.
Asante sana Meshack, tunashukuru kuzungumza nawe. Labda tuangalie nini miradi ambayo FAO inafanya Sudani Kusini.
Sudan Kusini, kwa sababu ya machafuko, kuna kazi nyingi sana ambazo zinahitajika. Kama tujuavyo, msaada wa chakula ni imebobea sana kwa sababu ya hali ya vita ambayo imekuwa ikiendelea. Kwa hivyo shirika la chakula na kilimo ina kazi nyingi sana kuhakikisha kuwa kwanza tunaongeza mazao, kwa sababu wakati huu takribani 4% peke yake ya 4% peke yake ya nchi ambayo sasa kuna kilimo.
4%.
Kwa hivyo tuna kazi mingi sana ya kuongeza kilimo. Ya pili, tunaangalia afya ya wanyama. Watu wakulima wa Sudan Kusini wamejulikana sana kwa ng'ombe, wanapenda ng'ombe na hasa zile ng'ombe pia zinaleta vita sana. Kwa hivyo unapata kuwa kuna watu milioni 12 lakini wanyama ni karibu milioni 36. Kwa hivyo afya ya wanyama ni kazi ambayo ni ya muhimu sana. Ya tatu ni uvuvi. Ile Nile inapita hapa na ni refu sana, kwa hivyo kuna nafasi kubwa sana ya Sudan Kusini kupata samaki. Kwa hivyo mambo ya uvuvi tunaendelea nao sana, na mwishowe mabadiliko ya tabia nchi pia imeweza kudhuru nchi hii sana. Kwa hivyo shirika letu linafanya kazi na serikali kuhakikisha kuwa wakulima wameweza kubadilisha mienendo yao ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Ni makundi gani ya watu ambayo mnawalenga na miradi hii? Manake umetaja ni miradi mingi sana.
Hasa kwa sababu ya vita, utapata kuwa Sudan Kusini wanawake ndio wanashughulika sana na kilimo. Kwa hivyo hasa tunawalenga wanawake, lakini kwa sasa tunajaribu sana kuwaleta vijana, kwa sababu vijana hawapendi, hawajabobea sana katika hali ya kilimo. Wanaona kuwa kilimo si haileti pesa sana, haileti faida sana. Mara kwa mara wanasema kuwa haiko sexy. Sasa unapata kuwa tuko na kazi sana ya kuwalenga wale vijana ili kuanza kilimo ambayo itaweza kuwavutia. Kwa hivyo kazi zetu hasa zinawalenga kina mama na vijana.
Vita inaendelea bado katika sehemu mbalimbali Sudani Kusini. Mnakabiliana na changamoto gani sasa ili kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo yenu hasa ya kuwafikia wanawake, vijana, lakini pia kuhakikisha hata wale wakimbizi wa ndani wanapata mlo kupitia kilimo na ufugaji kama ulivyosema?
Changamoto kubwa kabisa ni hali ya usalama, kwa sababu unapata hapa vita ni vingi, na ukulima pia inataka hali ambayo ni nzuri, uende ukakuze, uende uangalie mimea yako. Mara kwa mara unapata kuwa vita inaweza mara inawafukuza wanawake na watoto wao, na hii inachangia vikubwa sana kwa kilimo kutoendelea katika nchi ya Sudan Kusini. Kwa hivyo hali ya ukosefu wa usalama, wale wanasiasa tunaendelea kuwaomba na kuwaradhi kila mara kwa usalama wa nchi utaendelea kuimarisha sana sekta ya kilimo. Ndio maana hata kama tuna eneo yetu ni hali ya chakula, tunajaribu kuangalia na kufanya kazi na wanasiasa ili tuweze tukapata usalama. Ya pili ni kama kawaida ni fedha, kwa sababu ya ile vita hakuna barabara, mara hata unapata kuwa zile mbegu tunazibeba kwa ndege, na ile pale unapata kuwa inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo hali ya fedha, na wakati huu ambapo kuna vita, hata Sudan kule imeweza kuleta changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna wale wengi wa Sudan Kusini ambao walikuwa wakifanya kazi kule Sudan, imewabidi sasa warudi nyumbani. Sasa zile changamoto na hali ya uchumi kwa jumla kwenye dunia inaendelea kuathiri sana kazi zetu.
Licha ya hizo changamoto za usalama labda na fedha ulizosema, unaweza kusema kwa kiasi fulani mmefanikiwa katika kutimiza azma yenu hasa kwa kuwafikia hao wakulima, wafugaji na vijana na wanawake?
Kwa kweli tunaweza sema kuwa pale wanasiasa walipokuja pamoja miaka 3 iliyopita, ufanisi umeweza kupatikana. Kwa sasa unapata kuwa ile chakula ambayo Sudan Kusini inaweza ikajimudu wenyewe inafikia mwaka uliopita kama miezi 5.5. Sasa tunadhani kuwa tukiweza kusukuma kidogo na hali ya usalama iongezeke, Kwa mwaka huu tunadhania tukifanya kazi pamoja na serikali na wananchi na wale washikadau tufike kama miezi 7, ili msaada wa chakula ufikie kama miezi 4, miezi 5, itakuwa tumefaulu sana. Lakini hadi sasa tulifaulu kupata chakula ambayo iliweza kukidhi miezi 5.5. Mwaka huu hasa kwa sababu kuna hata uchaguzi, tunaendelea kuwahisi na kuomba kwa yule uchaguzi usije ukaharibu yale maendeleo ambayo tumeshapata hadi wakati huu, kwa sababu vile tujuavyo hapa Afrika hali ya uchaguzi mara kwa mara inakuwa kuwa inaleta maendeleo nyuma, lakini tunaendelea kuomba kuwa katika bara hili letu la Afrika uchaguzi ulete demokrasia na uendelee kutufanya tuendelee mbele.
Mwisho kabisa, unapenda kutoa labda wito gani hususan kwa watu wa Sudani Kusini ambao ndio mmekuwa kama nguzo, kwa sababu kilimo tunafahamu Afrika ndio uti wa mgongo, lakini pia kwa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha inashikamana nanyi kutimiza lengo lenu?
Kwanza, mwito wangu ni kwa jumuiya wa kimataifa. Sudan Kusini ni nchi ambayo kwa sasa ina miaka kama 11. Kwa kweli kuna mambo mengi ambayo wangekuwa wameweza kufanya, hasa kwa sababu kuna ile oil ambayo inaleta fedha. Na mara kwa mara hawajaweza kutimiza yote ambayo jumuiya ya kimataifa inahitaji. Lakini kwangu ni ombi kwao kuwa waweze kuipatia nchi nafasi, wasije wakakufa moyo, wakumbuke wananchi wa kawaida kuwa na tuna imani kuwa nchi itaendelea. Ya pili ni kwa wananchi wa South Sudan. Kwa wananchi wa South Sudan kuwa inawezekana, hasa kwa wanasiasa kwanza. Wanasiasa wakiweza kuweka vichwa vyao pamoja na wafanye kazi pamoja, wakiwafikiria wananchi wa kawaida, basi kuwaona kuwa wale ambao wanapanga laini ndefu sana kwa msaada wa chakula utaweza kupungua. Kwa hivyo ombi langu kubwa ni kwa wale wanasiasa kuwa hata huu mwaka wa uchaguzi watu walete vichwa vyao pamoja na wafikirie nchi. Baba Moi ambaye alikuwa wa Kenya alikuwa akisema siasa mbaya maisha mbaya. Sasa tunaomba kwa wale wanasiasa walete ile siasa nzuri ili nchi iendelee kwenda mbele. Kwa pili ni kwa vijana. Tunahitaji vijana sana kwa hali ya ukulima. Kwa sasa kina mama ambao wamezeeka ndio wanafanya kazi, na vijana wakiingia na waweze kuingia kwenye ukulima. Na ukulima pia una pesa. Kuna eneo mingi ambazo zina pesa. Nataka kuwahimiza sana kwa waingie kwenye ukulima.
Asante sana, nakushukuru sana Meshack, na mi naitakia FAO kila laheri Sudani Kusini, na natumaini pengine uchaguzi mwaka huu hautaongeza machafuko bali utarejesha amani. Asante sana.
Asante sana Flora.
Shukran sana Meshack Malo na Flora Nducha kwa mada hii kwa kina, na kila la heri FAO kwa juhudi hizo. Na sasa ni mashinani na tunakutana na Bora Meto, mkimbizi na mwathirika wa unyanyasaji wa kijinsia, akisema amepata usalama na matumaini kupitia mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa CERF na ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA, ambao umehakikisha usaidizi wa kimatibabu na kisaikolojia na mafunzo ya stadi za maisha.
Maana espace sûr ni fasi kwenye mtu anatia mafikiri fasi moya na kujifunza kazi ya mikono. Espace sûr ni fasi ya kuikala, maake munaongea, munatia ma raisonnement yenu fasi moya. Maake tunafurahi kwanza espace sûr kwa juu tuko kwanza na mama yetu mwenye anatusaidiaka kwanza kwa ile mafikiri vya kuwaza vyote, anavitia fasi moya, anatuliza kama ni nini, anatutuliza. Kisha wametuletea na kazi ya mikono nayo tumejifunza, tumeiweza. Hakuna hata kenye tunaweza hata waambia, maake tuishafurahi.
Asante sana Bora kwa ujumbe wako na hasa UN OCHA na UNFPA kwa usaidizi huo.
Basi nami sina budi kuishia hapa, kwani wahenga walinena kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tukutane tena Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu ya HabarizaUN. Inapatikana kwenye Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo hilo HabarizaUN. Jina langu ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili ninakutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.